Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye kitu ambacho amekiandika Esma kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story kwamba bwana Zuchu siku ya jana baada ya yule Sara ex wa Diamond Platnumz kuwa ametrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, na hiyo yote ni kwa sababu ya Diamond Platnumz kumuita jukwaani na kumkumbatia na nini. So watu wengi wakaanza kusema Diamond Platnumz hana heshima kwa Zuchu. Kitendo cha kuita ma-ex na kuanza kuwatambulisha kwenye majukwaa manake ni kumdhalilisha na kumdharau Zuchu. Kwa hivyo Zuchu akawa amechukia pia, akawa amempigia simu Esma na kuanza kuyazungumza. Sasa Esma akambembeleza sana kwamba Zuchu bwana asiwe na hasira, apunguze hasira, na wakaongea sana pale. Lakini Zuchu akawa achukua mabegi yake akaondoka nyumbani kwa Diamond Platnumz. So inavyoonekana ni kwamba walikuwa wanaishi pamoja hawa watu. Sasa Esma akaja akaandika kwamba mdogo wangu Zuchu, mabegi ulobeba na kuja kuyafata na shoga yako Taia. Yaani umenifanya nilale saa 11 nikajua tumeyamaliza, kumbe hadi kubeba mabegi mdogo wangu. Usiwe hivyo bwana, Mzanzibari mwenzangu, hizi hasira. Unaona bwana. Kwa hivyo anamwambia Zuchu asiwe na hasira, asiwe hivyo. Huyu akaja akasema kiki tu hawa nao wasituchoshe bwana. Huyu akaja akasema show kali inaandaliwa hapo. Hiyo ni show kali inaandaliwa. So watu wanaamini labda itakuwa ni mambo ya makiki na vitu kama hivyo. Kwa sababu kwamba msituchoshe bwana, simuachane kimya kimya. Huyu akaja akasema au sio. Huyu akaja akasema kwamba katoke naye wewe. Okay. Huyu akaja akasema kwamba atafute wa kwake ambaye sio star. Hayo ni maumivu. Kwamba hayo ni maumivu, hicho ni kitunguu. Kwamba bwana Zuchu kukaa na Diamond Platnumz ni kama vile amekaa na kitunguu. Kwamba muda wote atakuwa ni mtu wa kulia tu, muda wote atakuwa ni mtu wa simanzi, muda wote atakuwa ni mtu wa huzuni, kwa sababu Diamond Platnumz tampiga matukio mpaka achanganyikiwe mtoto wa watu. Kwa hivyo huyu hapa anasema kwamba ingelikuwa vyema zaidi Zuchu akatafuta tu mtu ambaye sio star, wakaendana na vitu kama hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba atupishe naye huyu bwana. Anasema kwamba na kiki zao, alafu Zuchu mwenyewe hapa na hana pa kwenda wala hana ubavu wa kumwacha kaka yetu. Anasema kwamba atapigwa matukio mpaka apasuke. Kwamba bwana Zuchu hana pa kwenda na wala hana ubavu wa kumwacha Simba Simba Dangote. Huyu akaja akasema kwamba hakuna kuachana hapo, ni kiki tu hizo. Hakuna kuachana hapo, hizo ni kiki tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba tunge kwambia mengi Zuchu, asema utayatangaza. Huyo akaja akasema kwamba karibu Peace Pizza Restaurant uje uenjoy kipenzi. Huyo akaja akasema from Kiki. Huyo akaja akasema Zuchu naye ni kama mpumbavu tu. Hasa kwamba kisa Sara kapandishwa jukwani ndo unune. Fyu, pumbavu wewe. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu kitendo cha kununa kisa Sara kapandishwa jukwani ni utoto wa hali ya juu. Ni utoto wa hali ya juu. Kwa hivyo huyu hapa naona kama Zuchu bwana hajitambui. Huyu akaja akasema pia kwamba wanapenda kiki, mbona Zuchu pia amefuta muda mrefu sana. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu kazi anayo aisee. Huyu akaja akasema mwanamke unakosaje muonekano mzuri? Okay. Huyu akaja akasema hiyo ni kiki tu, kwa sababu kwamba kuna maigizo tena. Huyu akaja akasema wanamchoresha tu, kwamba wanamchoresha tu katoto ka watu Tanzania akina kwao. Maana yake huyu hapa anasema Kazuchu anakachoresha tu Tanzania vile hakina kwao. Haya. Yeye akaja akasema pia kwamba hizo ni kiki tu. Yeye akasema kwamba hizo ni kiki bwana. Kwa sababu kwamba wazee wa makiki hao. Yeye akaja akasema kwamba kwa kiki tu shikamoo. Kwa sababu kwamba naona watu wanavyojimaliza kuongea humo, hamjajua tu bado kama ni kiki zao tu hizi. Hebu acheni ushamba basi. Wadau shtukeni basi mapema, wewe uogopi.
Yakasema pia kwamba Esma ni pretender sana, Zuchu ondoka, fanya mziki huyo mtazalishana sana. Anasema wachana naye, ampenda wanawake hutawezana naye. Anasema kwamba tutakusapoti sisi watu wako. Huyo akaja akasema pia kwamba hiyo no kiki tu wanaitafuta na nguvu zote, wanatuchosha bwana. Huyo akaja akasema pia kwamba yani Mondi hana tofauti na mtu anaitwa Edwin, yani umalaya upo kwenye damu, sitakuja kusahau yaliyonikuta. Huyo akaja akasema pia kwamba eti malaya mpaka sasa hivi umetoka na wanawake wangapi? Okay. Au mwingine pia akaja akasema kwamba tumewachoka bwana, Zuchu kama ana hasira sana si ajiue. Anasema au kwamba na atamchapa matukio mpaka akome, na atachapwa matukio mpaka akome. So hapa anasema Zuchu kama kweli ana hasira ajiue, la sivyo ataendelea kuchapwa matukio mpaka akome. Watu wanaamini kwamba Zuchu kiukweli kwenye swala zima la matukio anapigwa sana. Kwenye swala zima la matukio Zuchu watu wanasema anaongoza kwa kupigwa sana matukio. Yakaja akasema kwamba ukitaka kujua wanamtumia kuingiza pesa, kwa nini tafrani kidogo anakimbilia mitandaoni? Huyo Esma Platnumz hana namba yake, kuyamaliza kimya kimya mpaka aje Instagram, wewe uogopi? Kwamba bwana Zuchu anamtumia tu katika swala zima la kuingiza pesa, lakini hakuna anayempenda. Haya bwana. Yakaja akasema na waachane kabisa, tumewachoka maana kila siku ni tafrani kwao. Yakaja akasema kwa kweli aisee, hata mimi natamani waachane tu. Naona bwana, so watu hapa naona wengi wanasema hivyo kwamba wengi bwana wanatamani bora tu waachane.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.